Ambia.
Uliniambia ukiwa wapi? Naye wapi?
Hukusikia?
Huku kwa naye wapi?
Hebu shika mtoto.
Mama Kelly, chukua mtoto. Kama ni wako ulichukua Mwikali, chukua mtoto.
Shika mtoto wenu.
Ndio nawaambianga mnafikiria ni mchezo. Huyo ni wa Kelly.
Ni wa Kelly.
Nakuuliza huyo mtoto ni wa Kelly?
Ni wakeli.
Sababu nasikianga inasemekana sijui ni nini.
Wewe ukichukua msichana, kwa nini hukufuatilia?
Nakuuliza mtoto ni wa Kelly huyu? Huyu mtoto ni wa Kelly?
Kwa nini hukufuatilia?
Nakuuliza huyu mtoto ni wa Kelly?
Kwa nini hukufuatilia ujue kama
Huyo mtoto ni wa
Wa wa wa wa wa. Mama Kelly waletewa mtoto.
Nani?
Mama Kelly unaletewa nini? Mtoto.
Kwani uko na watoto ngapi?
Shika mtoto.
Mtoto wa nani?
Nilikwambia Mwikali ako na mtoto ukasema hana mtoto. Shika mtoto.
Ukaniambia mtoto ako na Mwikali ako na mtoto wapi?
Nilikwambia Mwikali ako na mtoto. Na nikakwambia naleta wangu mtoto.
Nani?
Hebu shika mtoto.
Ati ukaniambia Mwikali ako na mtoto?
Si nilikwambia?
Uliniambia ukiwa wapi? Naye wapi?
Hukusikia?
Huku kwa naye wapi?
Hebu shika mtoto.
Mama Kelly, chukua mtoto. Kama ni wako ulichukua Mwikali, chukua mtoto.
Shika mtoto wenu.
Ndio nawaambianga mnafikiria ni mchezo. Huyo ni wa Kelly.
Ni wa Kelly.
Nakuuliza huyo mtoto ni wa Kelly?
Ni wakeli.
Sababu nasikianga inasemekana sijui ni nini.
Wewe ukichukua msichana, kwa nini hukufuatilia?
Nakuuliza mtoto ni wa Kelly huyu? Huyu mtoto ni wa Kelly?
Kwa nini hukufuatilia?
Nakuuliza huyu mtoto ni wa Kelly?
Kwa nini hukufuatilia ujue kama mtoto ni wa Kelly?
Huyo mtoto ni wa Kelly? Hebu chukueni mpeleke mtoto kwenye mlikuwa mnasema.
Wewe chukua mtoto, mtoto ni wa kijana wako, mchukue wewe.
Nani? Nani?
Wewe.
Nani?
Wewe.
Nakuuliza huyu mtoto ni wa Kelly.
Badala ya kuleta mtoto hapa, si mnipee huyu mtoto.
Ya?
Nipe mtoto.
Mtoto mnakataa.
Hey, we!
Si mnipee mtoto mnahangaisha huyu.
Usiniletee mimi.
Shika director.
Nyinyi rudisheni watoto wenu kwenye wametoa. Huyo ni wa Kelly.
Hai.
Sababu mnashinda hapa mnaniwekelea maneno.
Wakeli. Ni wakeli.
Mbona uamue kuleta mtoto kwa kamera?
Mi leo nimeamua kuwaletea mtoto wao. Ninakwambianga kila time nimeletewa mtoto nikae na yeye. Mi leo nimeamua kuwaletea mtoto.
Na sasa ulikuwa unakuja kuniletea mtoto ni wangu.
Nimekuletea wewe kwa sababu wewe ndio unashindanga ukisema hapa oh, Mwikali ni virgin hana mtoto. Ni leo nimeona nikuletee ili hata ukimkabidhi umkabidhi na mizigo zake zote.
Si nilikukanisha wewe nikakwambia mimi usijaribu kuniletea mtoto, mimi sina mtoto wewe.
Mimi usiwahi Usijaribu kunikanya.
Eh?
Unanikanya kwa nini?
Mtoto wa nani?
Nakuletea mtoto wa mtoto wako. Huyu si ni msichana wako?
Pelekea mtuko mtoto.
Huyu si ni msichana wako?
Pelekea mtoto mtuko wako.
Huyu ni msichana wako nimekuuliza. Huyu ni msichana wako.
Nonsense.
Nonsense. Do I look like a nonsense? Wewe ndio confused element hapa.
Holy ha.
Enyewe confused element.
Unaniangalia vipi?
Hati mtoto.
Mtoto.
Unakuja kuniletea.
Wewe hata nashuku kama hao watoto wako.
Na sasa kama ulisema mtoto ni wa Mwikali, kwa nini usimpatie? Unakuja kuniletea mtoto wa nini?
Wewe ndio mama yake.
Ya nani?
Si wewe ndio mama ya Mwikali?
Hebu wachukue taka waende wakamwage huko kwa siwe.
Ati takataka. Wewe hata hizo basi hizo watoto wako wawili basi pia ni takataka. Unaita mtoto wa mtu takataka?
Ah, si niletee.
Kelly ni takataka.
Nikuletee?
Kwani wewe mama unavutanga bangi?
Kelly, mimi hata nashuku kama huyu mama aliadopt hao watoto wake wawili.
Huyo ni wangu.
Huyu ako
Huyu mama anaonekana,
Kushi ni takataka.
heartless.
Huyo ni wangu.
huyu mama anaonekana anavutanga bangi.
Hata kila mmoja mmoja ongea, sitaki kelele.
Huyu mama anaonekana.
Cha kuniuliza maswali hapo. Wewe Franga ni wako.
Huyu mama anaonekana kama anavutanga bangi.
Eh?
Franga ni wako.
Huyu mama anaonekana kama anavutanga
Eh.
Unakuja kuniuliza swali hapa.
bangi au dawa za kulevya.
Wewe ndio unanileteange.
Nakwambia hivyo mama.
Juzi tu.
Kulingana na matamshi yako na mambo yako, unaonekana kama mtu anavuta bangi au dawa za kulevya.
Wenye wanakunywanga bangi na wenye wanakunywanga dawa za kulevya si watoto wa watu.
Wanakuanga kama wewe. Wanakuanga kama wewe. Ukiwa mmoja wao.
Na kuuliza wenye wanakunywanga dawa na hizo hiyo unasema wewe mama, kuja polepole, ulikuja jana na umekuja na moto sana.
Ukiwa mmoja wao.
Haya, hebu tulia. Wakati huyu mtoto ameletwa, Mama Kelly umempokelea. Ulikuwa unajua Mwikali ako na mtoto?
Walisema huyo mtoto ni wa nani?
Mwikali.
Ni wa Mwikali. Na nikawaambia Mwikali hakukuwa na mtoto. Na juu wanaleta wanasema ni wa Mwikali, si ni wapea anti yake, si yako hapa, si wachukue.
Mbona sasa hii uamue kuwapea?
Kama ni wa Mwikali, mimi kwangu hakukuja mtoto. Kwangu hakukuja mtoto mimi.
Ulikuwa unakataa hapo nyuma, si ni kweli? Mbona sasa hii umpokelee alafu upeane huku?
Unajua mtoto, wacha nikwambie kitu moja. Hata mimi ni mzazi. Na mtoto malaika kama huyu huwezi achilia. Huwezi ati uachilie mtoto ama aanguke. Hapana. Na vitu zingine sikiwa na mchezo, mtoto si mtoto wa kuchezewa.
Kumbe unakuanga mzazi.
Unasikia?
Swali ni moja.
Mtoto si wa kuchezewa.
Nini ya shida? Swali ni moja. Hapo nyuma ulikuwa unakataa hata huyo mtu mlikuwa mnafanya nini? Kama mnapashana mpira, mnatupiana ball. But saa hii unakubali huyu mtoto ni wa kina Mwikali.
Nayo ndio nimemchukua niwapatie. Juu wanaenda. Kwani wako kwangu?
Mama Kelly.
Ai.
Mama Kelly.
Ah.
Wapi?
Kelly ni wako.
Ah.
Kelly ni wako.
Ah.
Nana
Kushi ni wako.
Ah. Cha Kuniuliza swali wewe.
Na hii mimba Mwikali ako nayo ni ya mtoto
Wacha kuniuliza swali.
Wachana na huyu mama anavuta shisha na nini?
wako.
Utajipea pressure bure na huyu mama.
Sasa wewe unaniuliza swali gani? Na mimi ni hata mimi nashindwa hao watu wananiuliza nini?
Mimba ya Mwikali yako nayo ni ya mkichana yako.
Mnaniuliza nini nyinyi? Ni nini mnaniuliza?
Kwani uko na shida gani na watoto wa watu?
Wewe mzee, ni nini mnaniulizanga nyinyi?
Swali ni moja langu kwa mama Mwikali. Wakati alipochukua Mwikali alisema hakuwa na mimba.
Eh.
Mimba imeshikiwa akiwa wapi?
Wala mtoto.
Kwake.
Kwa kijana wake.
Kwake. Na sasa hii mimba, mbona atoke na mimba aende nayo?
Ndio nauliza.
Nakuuliza aje Joshua? Mtoto ilisemekana ni wa Mwikali na ni wa Mutuku.
Na huyu ako kwa mimba.
Mimi sitaki kujua.
Na mimba.
Mimi sitaki kujua.
Na hii mimba.
Ana mimba.
Ana.
Kama ni mimba amerokota huko chini.
Wapi?
Kwani
Kwani mtu akijua ako na mimba anachukuanga dawa akunywe?
ngoko mimba
Mtu akiwa na mimba anachukuanga dawa akunywe?
Alikuwa ajiue.
Hiyo ni kitu gani anakuja? Alikuwa wewe ndio ulikuwa unamuua.
Haya.
Ana mimba, kwani hiyo mimba imeenda wapi?
Wewe ndio ulikuwa umuue.
Ataenda wapi na mimba kwa watu?
Kwa hivyo hiyo ati
Eh, aende wapi na mimba ya bwana yao, ya bwana mtoto wako?
ya nani?
Ya mtoto wako aende kwa watu nao huko.
Wewe mwache Mama Kelly aseme mimba ya Mwikali imeenda wapi?
Fanya hivi. Fanya hivi.
Maybe alimtoa na hatujui.
Juu anasema hapa hana mimba.
Sikie we, sikieni niongee.
Mimba imeenda wapi?
Mzee, sababu naona unajua sana. Na hiyo ujuaji yako wewe naona unaijua sana.
Ujuaji. Mwikali ana mimba.
Chukua Mwikali umuongezee franka. Chukua Mwikali saa hii umuongezee franka.
Hapa
Hata wewe ndio huwa una time wanawake wenye wanaenda
Na hii mimba.
ako wapi Frank?
wanachukua. Chukua Mwikali.
Director niletee Frank.
Na hii mimba. Frank sio mtu wa kupeana na
Alishaenda.
Chukua uongezee.
mamimba za watu. Hapana.
Chukua uongezee.
Toa mimba nitachukua Mwikali. Toa mimba, eh.
Eh?
Toa mimba kwa Mwikali, nitachukua Mwikali. Toa mimba kwake.
Nimekuambia sababu kijana yako atakangi kushika watoto, chukua Mwikali na watoto uendelee na kuongezea huko.
Ya kijana yako, toa mimba ya Kelly. Alee tena mimba. Alee mimba ya watu.
Juu wewe ndio kifagio unangojeanga, unajua kifagio.
Mamake, kumbuka mzee, mimi naambia ukweli. Maneno takayo kuongea hapa ndio itakayotumika in the court. Maneno umetumia hapa, umesema achukue Mwikali, ape nani?
Yeah.
Ape Frank.
Frank.
Ati Frank azalizi achukue.
Yeah. Eh. Atoe na mimba.
Chakona mimba.
Joshua, unacheka nini saa zile mimi nalia? Unacheka nini wewe? Unacheka nini wewe?
Sasa mbona
We lia, unakaa kulia hata
Kwani alikuwa alie?
sasa unataka nilie mimi?
hujalia.
Eh?
Mimi nalia kwa nini?
tujaona machozi
Haujalia
Eh?
hujailia.
bado.
Wewe unawekelea je Frank ati Frank azalizi?
Ako shadow.
Joshua, wewe unacheka sababu sasa wewe mimi kwanza kitu yako.
Mwikali huyu ndio mama alikuwa anakuletea huyu.
Alafu ikuaje?
Kwanza kitu ya kwanza anaambia Mwikali aruti wapi?
Hiyo ndio swali.
Huyu ndiye alikuwa anakuletea.
Anamwambia aruti wapi? Na alimtoa kwa akiwa sawa.
Alilipa 50,000.
Alilipa 50,000 na ilikuwa kwa hoteli.
Na mtu ulipewa 50,000 ako hapa.
Hayuko.
Hayuko hata juu alipea nani?
Wewe ndio ulikula
Mimi.
hiyo 50,000, wewe ndio ulikula.
Mimi uliniona hapo.
Na ni nini unahusika na 50?
Alafu kama mimi sikukula unapeleka Mwikali wapi?
Ana
Unamrutisha wapi? Ndio mimi atakuja kunipata.
Eh.
sikiza.
Utampeleka wapi?
Kitu nataka
Anakuja kukupata wapi?
Kwa mama.
nyamazeni.
Haya.
Alisema kuna watu walipea 50,000.
Siwezi mkubali.
Unaenda na yeye.
Mimi siwezi mkubali.
Wesh. Kuna watu walipea 50,000 kwa hoteli. Hao watu wawili wangepatikana ndio wangepewa Mwikali.
Eh.
Saa hii
Hawatafute.
Ya baki zona Mwikali.
according to our nini rules and according to our professional, Mwikali atakaa kwako
The law. Yes. Na wait Kelly.
until watu ambao walipatikana walipewa pesa hiyo 50,000 ndio wakuje wachukue nani?
Yes.
Mwikali.
Na leo nimewaletea mtoto wakae kwa huyu.
Waende
Joshua.
Another option, Kelly akuje wakae na yeye ndio alipeananga na mimba wakipeananga kwangu.
Sikia hivi. Joshua, Joshua.
Niko.
Sikia hivi na unisikie vizuri na masikio mbili. Usiwe wewe ndio unakuja kuniamulia ati unaniambia Mwikali atakaa kwangu.
We have it. That's a must.
After the law.
Wewe saa hii tukitoka.
That's a must.
Saa hii tukitoka hapa. Kama wewe unataka Mwikali ati akangojee wale sijui walifanya nini walikuja. Utamfuata nyuma na andi yake umpindue akaange kwako akingojea. Kwangu hawezi kanyanga. Mimi ndio nimesema sababu kule ni kwangu, si kwetu. Kwangu.
Swali ni moja. Wakati ulipochukua Mwikali ulisema ulilipa 50,000. Hiyo ni deposit. Shika, sio kama ni deposit ulitoa ya Mwikali.
deposit.
Deposit. Ulitolea Mwikali deposit ya 50,000 kwa hoteli, even si kwa nyumba, ni kwa hoteli. Kitu ya pili, watu uliopea hiyo pesa hayuko hapa. The person unatupia vidole, it's a wrong person.
Number 2, number 3, vitu unafanya kufanyia Mwikali, it's not supposed to be done. Ulimtoa kwao kama ana mimba. Unamletea bag, ukimtoa kwao, ukuleta bag kwa studio. Si ni kweli? Katie simu. Wakati ulipochukua Mwikali, vizuri sana, ukichukua Mwikali ulimleta, hakuwa na mimba. Na Kelly akasema hakuna mimba alipea Mwikali. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hata wakiingia kwa room moja hakuna kitu alifanya. Kitu ya mwisho, Mwikali atakaa kwako. Atakaa kwako hata kama ni kesho unaletea hao watu wenye ulipea pesa, watoke na Mwikali. Itakuwa sawa. Lakini kama Mwikali bado watu ulipea pesa hawajapatikana, Mwikali atakaa kwako.
Another option, kama Mwikali atatoka kwake, atoke kwake kama Kelly yako.
Na hana mimba.
Na hana mimba. Na kama yeye anataka kumrudisha penye alipeana pesa, watoke na Mwikali akiwa amezaa mtoto, akimwachia, akimrudisha hivyo. Sasa tuhesabu tu Mwikali hivyo, lakini kama anaweza kumrudisha virgin, amrudishe basi.
Kama ulilipa deposit, deposit wewe urudishiwe, uache Mwikali.
Urudishiwe akiwa vile hapo.
Na mtoto wa Mwikali, huyo mtoto wa Mwikali ambaye ako naye bado kuna chance unakaa na yeye.
Pana sumbua watoto wa watu hapa tunaita MCA.
Hivyo ndio mumesema.
Hiyo ni uamuzi according to our law.
Na nami mimi kwangu akanyangi. Kwangu akanyangi. Kwangu akanyangi.
Utajua sheria ni nini?
Utajua sheria ni gani?
Mimi sitaki kujua. Afadhali tukutane na sheria huko mbele, lakini kwangu saa hii mimi akanyangi. Na mimi niko ready kufungwa.
Inaitwanga msumeno.
What if this one akufe? Akufe kwa barabara ama usiku?
Niko tayari.
For in case hapatikane na kitu yote ifanyike, alikuwa kwa nani?
Mimi siongopangi. Na hata kuwa wa kwanza ama wa pili, na watu wengi sana.
Kwa hivyo umeua wengi.
Ai.
Watakuwa wa kwanza au wa pili,
Hey, sitaki kujua.
Umeua wangapi sofa?
Mimi ni madam, nimekuambia
Umeua wangapi?
sio wa
Sakina.
wacha hivyo.
kwanza na sio wa pili.
Sio wa kwanza, sio wa pili.
Wacha hivyo. Mmekuja hapa mnaniletea ati mko hapa mnaangalia sijui nini, mnakuja kuangalia.
Nimekuja kukuchekelea tukikuramba juu
Sasa nani?
You are killer.
unajifanyanga jeuri bingwa.
Na si ndio ninauliza.
Sasa umepata mabingwa wenzako.
Mkiniangalia hivyo, hata vile mnasema mmekuja kunichekelea.
Hata wache
Mimi naweza tishatishwa na mambo kama hiyo, kucheka.
wale umechanganya wafanye
Utatiswa mama, utatiswa.
Kucheka kwenu kunaenda na maji.
Shamba
Unavumilia na ndani.
Madam, utatiswa kwa sababu hatuwezi kubali wao ukiharibu watoto wa watu na huyo kijana wako.
Kunaenda na maji mimi. Nimekuambia mali haitafutangi na lazima.
Unasikia? Hii ndio itakuwa ya kwanza na ndio itakuwa
na mwisho.
ya mwisho.
ya mwisho.
Msichana apeanangu cha lazima.
Wale ambao umefanya portion wewe tutaka kujua.
Sio sisi tumekupatia, wewe ndio ulimkujia, wewe ndio ulimuendea.
Apeanangu na lazima.
Sio sisi tulikupatia.
Ungefanya hivi kama ungekuwa mama mzima, ungekuja kuleta vita ati unasema ndio huyo na atakaa kwa nani?
Mama
Angefanya nini?
Kile uliona kwake ndio mchukue kijaisa.
Kwa nani? Kwangu.
Sasa wewe utamchukua mpeleke kwako mkakaa naye.
Haya. Kuna mtu hajazungumza. Shika mic.
Madhe, unasema sina mimba.
Tumekutetea sana.
Kwani ushaniroga juu unasikianga bado unaitangwa tu mcha, ushaniroga?
Usijali.
Usidhanie we ndio shetani ati we ndio mchawi.
Asi?
Ulipatana na wale wakubwa.
Yes.
You never know. Hivyo tu.
Hiyo kubwa ulipatana nayo, enda uniletee, mimi sijali, mbona huko kwangu.
Hivyo.
Enda uniletee.
Nakwambia hivyo vile unasema ati heri ufungwe, hivyo vile unasema heri ufungwe, utafungwa utaniacha kwa hiyo boma.
Siogopangi uchawi. Haina shida.
Ndakuwa kama mwenye hiyo boma.
Hata kwa jela kuna cabbage na ugali ya mbure.
Si utaenda ukulange hizo makabeji.
Ungali iko jela na cabbage ya mbure iko huko, nakula na ninakuja nikiwa sawa.
Na ni mzuri hivyo unajua.
Kwanza kwa mboma utamwangalilia vizuri sana.
Nzuri anajua.
Narudi ukiwa na afya.
Mimi kwa jela kumejaa masukuma.
Mboma utaacha.
Kwanza ile ikatangwi, kumejaa cabbage, ile inatoleangwa tu hivi inapikwa na ugali. Na Mama Kelly nimesimama tu hivi sijali.
Congratulations madam, unajua.
Hiyo ugali naenda kukula.
Haya, Mwikali.
Na hiyo cabbage, lakini haendi kwangu.
Mwikali, uamuzi wako wa mtoto utafanya nini? Juu yote ishafanyika. So we need to know how utasaidia huyo mtoto mwenye ambaye ameletwa kwa studio.
Mtoto mgani? Mi hapo si yuko.
Ili ukubali sasa tujue vile utafanya, sababu kuna vitu vingine tutafaa tuhandle.
Sasa nakubaliaje Joshua?
Sasa tunafaa tukusaidie jinsi utarudi pale, vile tutakusaidia saa hii jinsi ama niachane hii maneno niache iwahangaikie because you are dealing with professionals.
We?
Hii.
Useme ukweli mtoto ni wangu, nijue what we will do, tutafanya nini.
Wanakuja kuhangaisha Mama Kelly. Nani?
Hii ni don't care.
Mwikali na ukumbuke.
Kwani wewe ni simba?
Sitakangi kujua.
Unajua kitu ya kwanza kitu amjui.
Hey.
Kwani wewe ni simba?
Mama Kelly kitu amjui, hatumii pesa yake. Anatumia pesa ya kijana yake. Ndio maana inamuuma.
Tukimbizane.
Joshua, mimi nikuuliza swali moja.
Tutakimbizana.
Tuone nani ako na miguu.
Huyu Mama Kelly ni mzazi?
Mimi sijui kama ni mzazi ama ni nini.
Wewe Mama Kelly, wewe ni mzazi ama hao watoto uliwaadapt?
Tumeuliza several times.
Nimekuambia hakuna swali nitakujibu mama.
Unijibu kwa nini? Because you are uko guilty.
Sina time na wewe. Sina time na wewe.
Unaibika juu kimekuramba.
Patia hao waniulize swali.
Wewe si mzazi hata tunashuku Joshua.
Tunaulizana mimi na wewe nini?
Swali ukiuliza jibu mama.
Ufanye investigation ya huyu mama.
Niulize swali nikujibu, lakini huko nisiulizwe.
Alafu kesho because Frank ashatoka, ameenda sijui could deal with whatever. Frank akikuwa hapa kesho lazima ni make sure amepatana na yeye.
Kitu ya pili Joshua, huyu mama umeinvestigate. Unaona watoto Kush sijui na Kelly, si wa mama watoto wa huyu mama. Huyu mama ako na unyama yenye haezi kualiza.
Na maposho na amefanya wengi sana.
Eh.
Adima
Anatoa hii ya Mwikali.
Ati mimba zinarokotwa chini. Wewe umesikia mimba zinarokotwaga chini?
Amesema saa hizi Mwikali ana mimba.
Na mimba ilienda wapi kama hana?
Asiarudishe mimba mahali alirokota.
Joshua, mimi nakwambia, unaona huyu madhe, jana nilimpiga, hakunirushia mkono. Siri zake mingi najua, anadanganya ako na bwana kwa nyumba, nyumbani. Hakuna bwana ako na yeye nyumbani.
Ehe. Aha.
Analetanga wanaume kwa nyumba tofauti, utakataa?
Si nilikwambia hii ni balaa ya kuko ukakataa kusikia.
Oh, ndio unaona akimchunguza.
Eh?
Nikishajua ukweli, unaona mimi ni mbaya.
Ndio naona walikuwa wanang'ang'ania bwana na huyu.
Akimchunguza.
Eh.
Anaona huyu sasa ako na demand.
Ukijua siri zake wewe toka.
Anakaa anaona nakaa na bwana yake. Mimi chenye ananiambia nifanye nafanya, lakini yeye kila siku mwanaume anaingia kwa nyumba tofauti tofauti. Si uongee, uache kujitingiza.
What?
Ndio huyo.
Kumbe Joshua, nilisema siku nyingine kwa hii studio huyu mwanamke anaanga bwana mkakataa. Nikasema mwanaume mgani anaweza ona boma yake ikisambaratika vile hii boma imesambaratika hivi na amekaa tu amekunja mikono amenyamaza.
anaangalia.
Nani? Mwanaume mgani?
Acha
Mwanaume aliangalia hapa akaona hapa wezani.
Bwana anajuanga vitu vingine akili inapotea.
ongea maneno yako ya mwisho hapo. Shika mic.
Eh.
Nani?
Ongea maneno yako ya mwisho.
Kazi yake ni kuita watu malaya.
Sina saa.
Ah, nimemlamba sasa.
Sina time.
Utazungumza maneno yako ya mwisho. Kila mtu azungumza maneno yake ya mwisho hapo.
Mimi nimekuletea mtoto, it's either ukuwe na time, ukose kuwa na time, you take care of them. Huyu plus mwenye ako kwa tumbo saizi unatuambia yuko, sijui kama umemtoa ama nini, lakini yupo. Plus yule mwenye nimeleta utawalea wote.
Na tukijua
Uwe na time, ukose kuwa na time, utawalea.
na tukipima hii mimba tupate mtoto mimba iko, tutadili na Mama Kelly.
Mama Kelly amesema Mwikali hana mimba.
Ana mimba.
Sasa hatujui mimba ya huyu
Unajua Joshua, hiyo kwanza ni police case.
That's a police case.
Yes.
lakini mtoto nimewaletea, waende na mtoto.
Mtoto wewe urudi na yeye.
Mimi sitarudi na mtoto.
Mtoto anaenda mmoja hawa.
Joshua.
Acha huyu azungumze na kupea mic. Nakupea mic. Umesema una la kuzungumza.
Joshua.
Acha azungumze, nakupea wakati wako pia wewe.
Mimi usijaribu kunipea mic.
Haya basi acha kuzungumza.
Na nitaongea.
Ama utoke uende home.
Nimewaambia mimi kutoka naweza toka na niende, mimi sijalingi, lakini nimewaambia jela ni yangu, ni ya watu. Kuna ugali ya mbule na kabeji ya bure.
Haya zungumza.
Wewe ndio ulijengewa.
Kwa hivyo usiwache kunishtua ukiniambia ati kuna jela.
Haya zungumza.
Wewe ndio ulijengewa jela. Ndio ukichukua wasichana ya watoto ya watu, hatusemi msichana au kijana, kwa sababu wewe unaonekana ni mama ambao unaweza kuharibu watoto wa watu. Unaanza kujitingiza ukiona vile uko na nguvu, lakini ujue nguvu asikaangi uisa.
Uisha.
Na hiyo yako ni ya nini?
Na kuambia mimi sina nguvu. Mimi sina nguvu. Kwa sababu hata kwangu kuko na mabibi ya vijana wangu. Na siwezi sema kijana wangu, huyu bibi ninamkataa, analeta mwingine, huyu naye ninamkataa, nimpatie nini? Au atanioa? Atanioa? Keni atakuoa mama? Mama tulisa. Ukae na bibi ya kijana yako, umfanye mtoto wako.
Mgani?
Unaweza kojeka, ukose mtu akukupatia maji. Uanze kulia, kulilia watu wale majirani. Majirani nao hatakusaidia kwa sababu anajua tabia zako.
Haya. Mwikali ongea yako maneno yako ya mwisho.
Mi Joshua siongei kitu, bora tunarudi na yeye.
Maneno yako ya mwisho.
Mimi ndio nasema ya mwisho, sisi hatuendi na Mwikali. Mwikali venye ulimchukua akiwa muandamane na yeye mpaka kwako, mpaka siku ile atajifungua. Mimi siwezi kaa na Mwikali tena kwanza.
Hata akijifungua tu.
Pia mzee ongea yako ya mwisho.
Akae
Joshua, vile mimi naona Mama Kelly ni kuchanganyikiwa na kukosewa akili. Na kama amelemewa kwa watoto wa watu, awache kijana wake asikae na bibi.
Si unipeleke Mathare?
So kenye kiko kwa saa hii sababu huyu msichana amefunulia siri kwake, ndio amemtoa kwake.
Si unipeleke Mathare?
Tena mwingine atakuja afunue siri. Yeye akae na huyu amdiscipline tu, amwambie sasa hapa tunakaanga. Ujue sasa kama ni uchawi, amfundishe uchawi akae na yeye. Sasa sababu huyu ndiye anajua mambo yake. Si ndio? Hata akileta mwingine tena ataanza kujua mambo ya ni siri zake itakuwa kita. Sasa afundishe huyu uchawi huyu akae naye asitoe mambo siri zake nje. Hiyo tu ndio nimesema mambo ya mwisho.
Bama Jennifer, zungumza haka mwisho.
Yes. Siri zake mingi ziko na huyu.
Mimi nitaambia Mama Kelly, kama kweli uliamuka siku moja ukaenda maternity, ukaingia delivery room, ukasikia kila wanawake wanasikianga, ukazaa watoto unaitanga Kush sijui na Kelly. Jaribu kufikiria huyu msichana angekuwa ni wako, anafanyiwa ile madhambi unamfanyia. Wewe mwenyewe ungekuwa unasikia aje?
Uchungu.
Ungekuwa unasikia aje? Jua hapa unajifanya don't care, sijui jealous, sijui what what what. Wewe ulizaa kweli wewe? Ukae chini ujifikirie vizuri sana. Hii mambo nafanyia watoto wa wenyewe, wangekuwa ni wangu wanafanyiwa. Ama hii madhambi nafanya saa hii ikuje irudie watoto wangu nitasikia aje? Ujikalishe mkutano peke yako. Ujiulize sana na ujitoe ujinga juu uko na ujinga mingi kwa akili. Wacha hivyo wanasema unafaa kwenda Mathare. Wewe ni ujinga uko nao unafaa kutoa kwa akili.
Sasa zote ni mambo mawili. Sasa ni
Hakuna maneno mengine, tuamke tuondoke tuende nyumbani.
Kuzaa ni kupasuliwa na kuzaa kwa kawaida.
Cut your video direct.